Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika somo yetu, katika masomo yetu ya Biblia, na katika somo hili letu la leo tutazungumzia kuhusu ni nani anastahili kuabudiwa. Ni nani anastahili kuabudiwa? Je, nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni kufanya ibada. Ili ibada ifanyike, lazima yawepo makundi mawili: anayeabudu au mfanya ibada na anayeabudiwa ama mpokea ibada. Ufanyaji wa ibada huambatanisha mambo yafuatayo: kusujudu, kutukuza, kutoa sadaka, kuimba na kusifu na kusali. Ni nani anastahili kuabudiwa basi? Jawabu, muumbaji peke yake. Mungu muumbaji peke yake ambaye anastahili kuabudiwa. Katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3 mpaka wa 6 yasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatilizia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hapa tunaona kabisa wazi kwamba tunatakiwa tusiwe na miungu mingine na wala tusisujudie. Tunatakiwa kumsujudia na kuabudu Mungu peke yake ambaye ni muumbaji wetu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 7 yasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 8 yasema, Yesu akajibu akawaambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa Mungu wetu muumbaji ndiye anastahili kuabudiwa. Kwa nini Mungu anastahili kuabudiwa? Jawabu ni kwa sababu yeye ni muumbaji kama tulivyoona hapo awali. Katika kitabu cha Ufunuo sura 4 mstari wa 9 mpaka 11 yasema, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa tunaona kabisa hapa wazi wazi ya kwamba Mungu anaabudiwa kwa sababu anastahili kuabudiwa, kwa sababu yeye ameumba kila kitu. Sababu hapa anasema hapa, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Je, Yesu anaabudiwa na kusujudiwa? Jawabu ndiyo. Kitabu cha Mathayo 14:33 yasema, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Mathayo sura 28 mstari wa 9 yasema, na tazama Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 6 yasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Waebrania sura ya 1 mstari wa 6. Hapa ni Mungu Baba mwenyewe akiamuru wa malaika wamsujudu mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Pata muda, soma sura ya kwanza ya Waebrania yote na utaona kile ambacho najaribu kukielezea hapa. Je, Mungu Baba anaabudiwa na kusujudiwa pia kama Mungu Mwana? Na jawabu ni ndiyo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 yasema, lakini saa inakuja na nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Je, Roho Mtakatifu anaabudiwa na kusujudiwa pia kama Mungu Mwana na Mungu Baba? Na jawabu ni ndiyo. Matendo 13 sura ya 2 yasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Matendo 13 mstari wa 2. Je, malaika watakatifu wanaabudiwa na kusujudiwa pia kama Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu? Najibu kamwe hapana, kamwe kabisa. Kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 8 mpaka 9 yasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Kwa hapo tunaona wazi kwamba malaika hawapokei ibada wala hawaabudiwi na wala hawasujudiwi. Pale mwanadamu alipojaribu kuabudu na kuwasujudu hawa malaika watakatifu, hawa malaika watakatifu walikataa hiyo ibada na akamwambia, hapana, usifanye hivyo, bali wewe unatakiwa umsujudie Bwana Mungu wako. Na kwa sababu maana hao nao humsujudia Mungu huyo huyo ambaye tunamsujudia sisi, hao malaika watakatifu. Je, shetani na malaika zake wanataka kuabudiwa na kusujudiwa? Na jawabu ni ndiyo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 10 wasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Je, ni madhara gani ambayo mtu anaweza akampata kwa kumwabudu Shetani na malaika wake waovu? Jawabu ni kwamba utatoa kafara za watu. Maana shetani akiabudiwa na kusujudiwa, akikupatia mali na utajiri, hatima yake atataka kafara ya watu. Kama sio kafara ya ndugu zako ama marafiki zako, basi itakuwa ni kafara yako wewe mwenyewe, utajitoa kafara. Kwa hivyo haya ni madhara ya kumsujudia shetani na malaika wake waovu. Kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 36 mpaka 37 wasema, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 19 mpaka 20 wasema, basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu? Au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Kwa hivyo hao sanamu ambao wana Waisraeli walikuwa wakizitumikia na kuziabudu na kuzitolea kafara, walikuwa wakidhani kwamba wanamtolea sanamu hizo kafara, lakini kiuhalisia na kiukweli walikuwa wanatoa hizo kafara kwa shetani mmoja ambaye ni Ibilisi na muovu, baba wa uongo na ni muuaji, kama Yesu alivyokuwa anamaliza hapo mwanzo kama huyo shetani ni muuaji na baba wa uongo. Kwa hivyo tukakuwa makini sana. Huyo shetani kama nilivyowaambia mwanzoni sio rafiki yako. Hatima yake, madhumuni yake ni kukuangamiza pale anapoweza. Kwa hiyo hapa ni summary fupi ya kuhusu kuabudiwa na kusujudiwa. Mungu muumbaji peke yake ambaye anastahili kuabudiwa. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu huabudiwa kwa sababu yeye ni muumbaji. Yesu ni muumbaji, Mungu Baba ni muumbaji na Mungu Roho Mtakatifu pia ni muumbaji, kwa maana wote walishiriki katika kumuumba mwanadamu. Yesu anaabudiwa pia, Mungu Baba pia anaabudiwa na Mungu Roho Mtakatifu pia anaabudiwa. Na mafungu nimeweka hapo uweze kuyasoma kwa wakati wako binafsi. Malaika watakatifu hawaabudiwi, na ukijaribu kuabudu wanakuzuia, wanakuelekeza kwa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kuabudu, kwa maana hao ni waumbaji. Malaika watakatifu hawajawahi kuumba mtu yote, hawastahili ibada yote, ila ni Mungu peke yake. Na usije ukajaribu kumwabudu. Kuta malaika amekutokea na akakuomba umwabudu, kwa makini, huyo ni malaika mwovu, ni yule adui, ni shetani na ibilisi, ni yule joka, nyoka, baba uongo, audanganya ulimwengu mzima. Shetani na malaika zake waovu pia wanataka kuabudiwa. Usijaribu kuabudu, usijaribu. Shetani anapenda kafara za watu katika ibada.
Ukijaribu kumwabudu shetani, ukasema ujaribu au muabudu ili upate mali, matokeo yake utayaona. Kama usipotoa kafara ndugu zako, basi mwenyewe utatolewa kafara. Kwa kuwa makini, shetani sio rafiki yako, sio rafiki yako. Atakwambia maneno gani? Usimwamini, sio rafiki yako. Rafiki yako ni Yesu peke yake, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Hao ndio marafiki zako, na malaika watakatifu ambao ni ndugu zetu pia, ambao pia ni marafiki zetu. Kwa asanteni sana kwa kusikiliza somo hili, ndugu wapenzi wasikilizaji. Mungu abariki sana. Mkiwa na swali lolote, weka chini hapo swali na nitajaribu kuwajibu kwa kadri nitakavyoweza. Basi Mungu abariki na tuonane tena katika somo lijalo. Amen.